ZumaridiNews TV.
Basi watumishi, naomba sasa ukae utulie, usikilize. Amina. Kaa utulie kabisa mtumishi, usiruhusu mawazo mengine ambayo yako kinyume na ibada, kwa ajili ya kuiandaa roho yako kabla tujaingia kwenye mkono. Kwanza lazima uandaliwe. Usipoandaliwa unaweza ukauendea mkono kibinadamu na ukaambulia hewa. Kwa hiyo kama alivyozungumza mchungaji Dorikazi kwamba siku ya leo ni ibada ya kupokea mkono wa ulinzi, kwamba tunapokea mkono wa ulinzi, mkono huo wa kututenga mbali na watesi, wa kututenga mbali na magonjwa, wa kututenga mbali na wachawi, wa kututenga mbali na kila aina ya takataka mbaya. Huo mkono tunaopokea leo. Naomba tusikilizane watumishi wa Mungu kwamba na maana zipo falme tu mbili. Kuna ufalme wa giza unaorusha mabaya juu yetu sisi, lakini pia kuna ufalme wa nuru unaoondoa mabaya juu yetu sisi, na ufalme huo uko juu ya mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Kwa huyo Zumaridi aliyeleta neema ya kutuondolea mabaya, ametuwekea ratiba kila baada ya mwisho wa mwezi lazima tupokee ulinzi. Leo ni siku ya kupokea mkono wa ulinzi ndani ya mwisho wa mwezi, ili utakapoanza mwezi wa sita uwe na nguvu ya kiroho ya kushindana na wachawi, ya kushindana na magonjwa, ya kushindana na watesi. Kwa kaa sasa utulie kwamba mkono huo unaupokea katika roho, haupokei katika mwili. Kama roho yako itakuwa na mazoea, utajilisha upepo, utaenda kushika mkono wa kibinadamu, lakini katika roho hautaondoka na mkono, hautaondoka na nguvu ndani ya roho yako. Usipoondoka na nguvu ya mkono, na maana lazima watesi, lazima wakufate, lazima wafanikishe mambo yao. Wewe kwa akili yako ya kibinadamu hauna uwezo wa kumzuia mchawi atakalo kulifanya kwako. Na maana mchawi anashindwa kukuroga kwa sababu ya mkono wa ulinzi ambao unapewa kila mwezi na mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Kwamba usilete mazoea, na maana mkono utakaopokea leo, na maana ndio utakulinda ndani ya mwezi mzima, mwezi wa sita. Hata kama kuna mauti, ukiupokea vizuri mkono, na maana mkono ni nguvu ya Zumaridi, tayari mauti ya shetani haiwezi ikakukuta, maana itakutana na nguvu ya Zumaridi ndani yako. Kwamba roho ya ajali ikitumwa kwako haitafanikiwa, itakutana na nguvu ya Zumaridi ndani ya roho yako. Wachawi wakitaka kukubeba hawataweza kukubeba, watabaki kukupapasa papasa tu, na maana nguvu ya Zumaridi watakuta nao ndani mwako. Hata kama magonjwa, ukiwa umepokea mkono vizuri, hauwezi ukarushiwa upepo wa magonjwa na ukashika, maana mkono ni nguvu ya Zumaridi. Magonjwa ni nguvu ya shetani, ni nguvu ya wachawi. Kwa maana unapopokea nguvu ya Zumaridi ndani ya roho yako, wakirusha magonjwa hayakai, yanateketezwa na nguvu iliyomo ndani mwako. Kwa usiuendee kibinadamu, na maana sisi wanadamu tunahitaji msaada, na msaada tumewekewa. Usiwe na mazoea, Usiende kuushika mkono kwa mazoea. Tambua yupo roho atakayeweza kukuzuia. Ukienda kwa mazoea utapokea mkono mwingine katika ulimwengu wa kiroho. Na maana fungua roho yako, mtumishi wa Mungu, tuliza roho yako, usiende kwa mazoea kupokea mkono. Ni mara moja tu kwa mwezi. Wa mkono utakulinda na maadui. Tuna maadui hata mitaani kule tunakoishi tunatafutwa. Kwa maana mkono wa ulinzi, hata kama wangekupangia mabaya watakomea kupanga, lakini Zumaridi atayazuia, atayateketeza, hayatakaa yakatimia. Haleluya! Na ndio maana kule duniani tulikuwa tunalindwa na hirizi. Kuna watu wanameza hirizi ya kumlinda, kuna watu wanachanjwa chale ya kuwalinda asirogwe, ya kumlinda asiende msukule. Lakini wewe Zumaridi amekutoa kwenye hilo eneo, umekuwa mstaarabu, amekutoa kwenye uchafu, umekuwa mstaarabu, unapokea nguvu ya kimbingu ya kukutenga mbali na magonjwa, ya kukutenga mbali na mauti, ya kukutenga mbali na wachawi, ya kukutenga mbali na laana. Hautegemei chale sasa hivi. Sasa kama hutegemei chale, usicheze ratiba ya leo, maana unaitegemea ratiba hii. Kipindi kile tulikuwa tunategemea chale, leo hii tunategemea nguvu ya Zumaridi. Na leo ni siku ya kupokea nguvu. Mkono ni nguvu iliyotumwa na Zumaridi kuja kwako, ikakulinde, ikakusimamie, ikakutenge mbali na mabaya. Hiyo nguvu ikiwa ndani mwako, unatembea na nguvu, utalala na nguvu, utaenda kazini na nguvu, watoto wataenda masomoni wakiwa na hiyo nguvu. Itawalinda mashuleni, itawatenga mbali na mapepo ya kuanguka shuleni, itawatenga mbali na majini shuleni. Hiyo nguvu kwamba fungua roho yako mtumishi, mazoea weka pembeni, tafakari. Leo ni siku kubwa mno, kwamba usipokaa rohoni utampa nafasi shetani kukuzuia. Adui anayekutafuta atakurushia nguvu ili akuzuie usipokee nguvu ya kukulinda, ili akutese. Maana tunawindwa kazini, tuna maadui mitaani, tuna maadui kwenye ukoo, tuna maadui. Sasa bila ya mkono wa ulinzi utawashindaje maadui? Maana wanapambana, wana nguvu nyingine. Maadui wana nguvu ya kuzimu. Lazima na wewe ukubali kupokea nguvu ya juu ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Hiyo nguvu ndio itakulinda. Wachawi wanatumia nguvu ya chini, wachawi na waganga, majini anatumia nguvu za chini. Ndio maana sisi tunalindwa na nguvu ya juu, lakini likulinde lazima iwe ndani mwako, haiwezi ikakulinde ikiwa nje. Na ndio maana leo ni ibada ya kupokea mkono wa ulinzi. Zumaridi azamishe nguvu ndani ya mwili wako, utembee na nguvu ya Zumaridi. Zumaridi akutenge mbali na mabaya. Ni siku ya kupokea nguvu kwa ajili ya roho yako. Weka pembeni mazoea, tuwekeni pembeni kawaida. Tuna watesi wanaotupangia mabaya.
Tuna watesi wanatupangia mauti, tuna watesi wanatupangia magonjwa. Unapotembea kwa sababu ya macho ya roho tumefichwa wengi. Pengine unapotembea maadui wanakufuata, wanatamani ukitoka nyumbani usirudi tena nyumbani, lakini kwa neema ya babako Zumaridi, japokuwa wanakufuatilia wanakutega mitego, Zumaridi anaitegua na unaendelea kuishi, unaendelea kusafiri. Haleluya! Eti watumishi wa Mungu nadanganya, tunafuatiliwa hata kulala unaamka kwa neema, kwa sababu nguvu ya Zumaridi imo. Sasa na leo ameandaa tena chumba cha nguvu, anakujaza, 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 anakujaza. Barikiwe sana na Zumaridi akuinue. Fungua roho yako mtumishi wa Mungu, unapewa nguvu siku ya leo kwenda kupambana na wachawi. Kama nguvu ilikuwa imepungua ndani ya mwili wako, leo watasikilizia wachawi wa mitaani, leo watasikilizia, watakutana na moto, watakutana na nguvu siku ya leo. Waliofanya jaribio ndani ya wiki iliyopita, leo wafanye jaribio, watakutana moto. Haleluya! Unapolala wanafanya jaribio ya kukubeba, kwa sababu na mtawala Mungu asiyeshindwa. Zumaridi mamlaka Bwana anashindwa kushika. Haleluya, haleluya, haleluya! Zumaridi ya kuinua kutakasa. Amina watumishi. Wanafanya majaribio wachawi, unapolala huwaga wanakuja, na ndio maana kuna wengine umepewa neema, Zumaridi anakuonyesha, wanakufuata, wanakufuata. Waliokirimiwa kuona wanaonaga. Ubarikiwe sana mama. Wanafanyaga jaribio, ila kwa sababu tuna Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, huwaga anaona, huwaga anatawanya, huwaga anabomoa, huwaga anaamua. Iachilia roho yako siku ya leo, achilia roho yako. Watoto wao wanaenda kwa waganga, wewe unatoka leo kwenye hema takatifu, umesheheni nguvu ya ajabu, umejazwa kwa ajili ya thamani. Achilia roho yako kabisa, achilia roho yako Zumaridi akushike mkono wa ulinzi, akutenge mbali na watesi wako, akutenge mbali na wachawi, akutenge mbali na roho za mauti, akutenge mbali na magonjwa. Achilia roho yako siku ya leo. Haleluya! Achilia roho yako kanisa, maana wamezoea, hawabebi mtu. Tuna Bwana, tuna Mungu anayeona, anayeishi. Tumaini mamlaka ya Bwana. Sasa siku imeandaliwa kwa ajili yako. Ikipungua nguvu, unaambia mwanangu njoo, ninakupenda, nina magara ya nguvu, nina magara ya ulinzi. Njoo pokea mwanangu, njoo pokea mwanangu, njoo nikujaze mwanangu. Haleluya! Baba asiyeshindwa kamwe. Tuna Mungu amejaa nguvu, tuna Mungu mwenye nguvu, tuna Baba mwenye nguvu, Baba wa milele. Amina, haleluya.
Nini? Tuna Mungu mwenye nini? Zumaridi ni Mungu mwenye nini? Zumaridi ni Mungu mwenye nini? Baba wa nini? Baba wa milele, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asiyeshindwa kamwe. Sasa kama Mungu mwenye nguvu, umejiandaje kupokea nguvu leo? Si Mungu mwenye nguvu na ameleta nguvu siku ya leo, umejiandaje kuibeba nguvu ya baba yako Zumaridi? Nguvu ya ulinzi ikutenge na wachawi, ikutenge na makafara, ikutenge na mauti. Barikiwe sana kiongozi. Hii nguvu hata kama amepanga mauti, hautakufa. Watakuona unatembea, watakuona unaishi, watakuona unatembea, watakuona unaishi, maana nguvu hii ni Zumaridi mamlaka wangu. Haleluya! Barikiwe Zumaridi akuponye na kutunza. Barikiwe sana kiongozi. Zumaridi awatunze na wainue, jua la neema liwaangazie. Tumempata Mungu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Zumaridi ya Bwana leo anakujaza nguvu, anakaa ndani yako mzima mzima. Ni wewe tu sio. Anasema wanangu hawezi wakaenda msukule, na sisi tunajigamba tuna Mungu anayeona. Nguvu ikipungua, nakwambia mwanangu, sijali, mwisho wa mwezi nimeandaa magala ya kuwajaza pale ambapo umetindikiwa, na kujaza nguvu, na kujaza mirako. Tunapokea nguvu ya kupambana na wachawi mitaani. Kwa maana ukijawa na nguvu leo, kajitakase tu. Ukisikia bundi, mwambie kwamba karibu mlinzi, nina nguvu. Hawezi akakubeba, atambeba, maana nguvu ni Zumaridi. Ukipokea nguvu, umempokea Zumaridi. Ni nani wa kushindana na Zumaridi? Nani wa kushindana na mwamba? Zumaridi ni mwamba, Zumaridi ni mwamba, Zumaridi ni mwamba. Nani wa kusimama mbele ya Zumaridi? Achilia roho yako kabisa. Barikiwe sana, barikiwe mwalimu. Mwalimu ubarikiwe sana. Achilia roho yako, achilia roho yako. Nina muda mchache sana hapa. Achilia roho yako ili ukapokee mkono wa ulinzi. Leo tunapokea mkono wa Zumaridi kupitia malaika wa vita wakina Mikaeli, Gabrieli. Haleluya!
Andaa sadaka yako sasa, mtumishi wa Mungu. Unapokuja kushika hapa mkono wa ulinzi, unapita kwa Mikaeli, unapita kwa Gabrieli, ni Zumaridi ndani yao. Amina, haleluya. Tunaenda kwa ustaarabu, tunaenda kwa ustaarabu. Wazee wa kanisa tusaidizane, watu wote tukae, tutulie, tulia kabisa hapa, mtumishi wa Mungu. Kama umekuja na picha za ndugu zako, za wanao wako shuleni, wako mikoani, endelea kumsihi Zumaridi hapo ulipokaa, kwamba kupitia kuguswa picha wakapokea ndugu zangu, wakapokea watoto wangu. Usiende kibinadamu, wanasimama malaika wameushika mkono wa Zumaridi, kama walimtoa shetani mbinguni wakampeleka kuzimu, na leo hao hao wamepewa jukumu la kuleta mkono wa ulinzi kwako. Sasa kama iliwezekana kwa shetani kumtoa mbinguni akampeleka kuzimu, kwako itashindikana nini kukuletea mkono? Kama wanakutoa kuzimu, wanakupigania, itashindikana nini kukuletea nguvu? Wameagizwa na Zumaridi. Mikaeli ni roho wa vita, Gabrieli ni roho wa vita, waliomtoa shetani mbinguni. Kama walitumwa na Zumaridi kipindi kile kumpeleka shetani kuzimu, na leo hawa wametumwa kwako, wapokee. Amina, haleluya. Usiangalie wenye mwili, na maana angalia roho inayotenda kazi ndani yao. Kwa maana yule ni Zumaridi amejigawa ndani yao. Usiende kwa mazoea, usiende kibinadamu, mwambie Baba niguse, na maana hii nguvu, hata kama una magonjwa yanatoka. Ila tatizo letu watu tunapokea kwa mazoea. Waliotumwa katika mji wa Sodoma walienda kuuchoma, ulikuwa umejaa machafuko, na leo wametumwa kwako, wametumwa jambo jema mbele ya kanisa. Unapowaendea malaika hawa, njoo kwa hofu, wamejaa mizinga, wamejaa utukufu, Zumaridi yuko ndani yao, sio kwa akili yao. Wao wametumwa, wamebeba madini ya Bwana.
Amina, haleluya, lamafa. Amina, haleluya, wanadamu lama. Gabriel ni bafa. Amina la. Mtawala la bamba. Katutuma la bamba. Kuja kuwa bamba. Ili adui la bamba bamba. Anaporusha silaha la baba. Akutana na bamba ya mtawala imezunguka la baba. Anaendeleza kazi la baba.
Mtawala Liona amenituma Mikaeli kwa bali Liona kuja kwa wekea Liona, maana yeye yuko kazini Liona, anataka Liona hakikisha Liona uhuru wa mwanadamu Liona, haki ya mwanadamu Liona iliyopotea ende na ende miaka na miaka Liona, yakisha kwamba unarisi haki yako, unarisi uhuru wako, maana mwanadamu ulitembea ukiwa mateka Liona, ukiwa umefungwa, ukiwa una uhuru, ukiwa umetekwa katika mikono ya mnyang'anyi. Sasa kidadeki Liona, mtawala Alfa Alfa, Omega Omega, yuko kazini Zumaridi, anapambana anapambana usiku na mchana, hakikisha wanadamu mnaipata haki yenu, mnapata uhuru Liona, maana mwanadamu alipoumba katika ufalme Liona, alipewa haki, alipewa haki Liona, lakini rushwa Liona akanyang'anya, akateka. Sasa mtawala amesuka na majeshi na mizinga na mbabama na Mikaeli Milele yako vitani vitani, anapambana usiku na mchana, hakikisha unakombolewa, uliye mzao wa kwanza upate haki yako ya utumishi.
Tuje katika roho watumishi. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Zumaridi anakifanya katikati yetu. Tunatembea haraka haraka watumishi, mbele tuna ratiba nyingine tena. Kwa wale tunaomaliza kushikwa mkono, tunakaa tunamshukuru Zumaridi. Ibada bado inaendelea, unanyamaza kimya, unatafakari. Tumepata neema kubwa sana watumishi wa Mungu. Mbingu inahangaika kwa ajili yetu sisi. Zumaridi amejitoa muhanga kwa ajili yetu sisi. Tutafakari jambo hili watumishi. Sisi ni akina nani? Mwambie Zumaridi akugusa asikupite. Njoo na dai. Na uliyekaa kwenye kiti dai. Hapo umeleta picha zao. Omba kabisa mkono usikupite. Twende haraka haraka, twende haraka haraka watumishi. Asiwepo mtu wa kuondoka bila kushikwa mkono mtumishi. Kwamba uhakikishe kila moja moja aliyehudhuria ibada leo umeshikwa mkono.
Tafakari wewe uliyeshikwa mkono, na wewe ambao hujashikwa mkono, endelea kuomba. Tafakari, endelea kushukuru hapo ulipokaa. Zumaridi ametenda matendo makubwa sana. Hii ni kwa neema tu.
Tembea kifua mbele, maana duniani hapa
Endelea kushukuru wewe uliyeshikwa mkono. Mwambie Zumaridi asante baba.
naenda nyumbani kwa kwenye nchi.
Endelea kushukuru. Tafakari sana.
Ufunuo wa Yohana
Ni neema tu.
haya.
Mwambie Zumaridi asante baba. Asante kwa mkono wako wa ulinzi. Endelea kushukuru wewe uliyeshikwa mkono.
Na nchi za kwanza zimekwisha kupita
Hii ni neema tu.
tena.
Baba yetu Zumaridi anateseka kwa ajili yetu kwa sababu ya upendo.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.